Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na awamu ya mahojiano, kipindi kikiwa Maamuzi 2017, Maamuzi 2017, na namna ambavyo ulikuwa nimedokeza kwamba leo tumebahatika kama mtende kukaa naye sako kwa bako, uso kwa uso, Mheshimiwa Esther Passaris ambaye anawania kiti cha Women Rep ama tuseme mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya ODM ndani ya muungano wa NASA. Ikiwa una swali au maoni kwa Mheshimiwa Esther Passaris, unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0739110544 ama 0707623049. Nambari hiyo iko kwenye kiwambo cha runinga. Mheshimiwa Esther Passaris, karibu.
Asante sana.
Thank you so much for coming.
Thank you.
Nashukuru sana. Mheshimiwa, tukianza, naomba umweleze mpiga kura jina ambalo liko kwenye ballot paper ama debe.
Yeah, jina itakuwa Esther Muthoni Rosanna Passaris.
Naam. Naam. Hayo yote.
Hizo nne.
Naam.
Baba na mama hawakuweza kukubaliana, nikapata hizo jina zote.
Naam. Nashukuru sana. Habari ya kampeni kule nje?
Ai, inachokesha, lakini kitu mbaya zaidi ni vumbi.
Naam.
Sasa kila saa hata nikichukua cough mixture, nikichukua antibiotics, vumbi.
Naam.
Ai, mi naona watu wa Kenya wanaishi vibaya.
Naam.
Hiyo vumbi, wajua health bill inakuwa kubwa kwa sababu sasa watu wanapata vumbi nyingi sana.
Naam.
Watoto pia wanaanza kucheza na vumbi kila pahali. Lazima tutafute njia ya kupunguza hiyo vumbi kwa mtaani.
Naam. Ni siku nne tu zimebaki alafu vumbi linaisha.
Au siku mbili tu za campaign, kesho na kesho kutwa, si ndio?
Naam. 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 Naam.
Saturday tunamaliza.
Naam.
Alafu labda tutakutana tu na vikundi zetu tujue vile tutafanya kazi hiyo Tuesday.
Naam. Alafu mheshimiwa, tunapoanza mdahalo huu ama mahojiano haya, wakati mmoja umesema kwamba huu wadhifa wa women rep ama the position of women rep came as a punishment to women. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Ulisema kwamba the position of women rep came as a punishment to women.
Wajua sasa sisi sote tunaingia parliament kwa wabunge, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa wamesema woman rep awe for the county.
Naam.
Sasa unaona mimi na campaign kama Kidero na Sifuna tunaenda round county nzima.
Naam. Naam. Naam.
Sasa county ya Nairobi ni 17 constituencies.
Naam.
Na hiyo sasa ni wanawake wamepewa hiyo kiti, na kila mama kwenda kwa hizo 17 constituencies ni kama governor.
Naam.
Hiyo budget ambayo ni kubwa. Sasa unaona wanawake sana sana, hata hiyo MP seat inakuwa ngumu kwa sababu ya fedha. Sasa unapewa county woman representative, alafu ukiingia huko ndani na kufanya hiyo campaign, mshahara ile unapewa wewe na ule mbunge ni the same.
Naam. Naam.
Alafu wacha mshahara, ile pesa ambayo utapewa, kwanza walichukua miaka 3 kupewa pesa yoyote.
Na tayari wamepunguza mshahara.
Ha? Sasa wewe unaenda ku campaign county nzima, 17 constituencies, 85 wards kama ni Nairobi.
Naam. Naam.
Alafu miaka 3 huna pesa kusaidia wananchi.
Naam.
Alafu ukishapewa hiyo pesa unapewa milioni 7 per constituency.
Naam.
Mheshimiwa MP wa hiyo constituency anapewa ngapi? Milioni 100.
Naam.
Sasa inaonekana kwa mama sasa anateseka kutafuta hiyo kura. Ni ngumu haki. Kama singesema haya, baba akikuja naenda na baba Nairobi, au Kidero akienda naenda Tim Wanyonyi akiwa na meeting Westlands, Sumra, kila mtu ambaye ako na meeting nafuata naenda nao.
Naam.
Lakini kama hujui mtu yoyote itakuwaje?
Naam.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Ngumu sana. Naam.
Kwa sababu constituency ya Nairobi ndio kubwa, lakini zile zingine, zile county ya Nairobi ni kubwa, lakini ukiangalia zile county zingine, 5 or 6 constituencies, mama anakimbia hizo sehemu zote, it's a lot.
Naam.
Yeah.
Sasa mheshimiwa, una mipango ipi kwa watu wa Nairobi? Mbona ukaamua kujitosa kwenye wadhifa huu wa Women Rep?
Sasa wajua women rep, mimi nilikuwa nataka kuwa governor kwa sababu niliona kuna budget kubwa hapo, naweza kwenda ku make a difference kwa maisha za watu.
Naam. Naam.
Lakini hiyo degree haikuwa imekamilishwa vizuri.
Naam.
Itakamilishwa sasa hii mwezi wa September.
Naam.
Wajua kutaka kusaidia watu hali ile wanaishi ndio muhimu. Sasa woman rep ndio ilionekana, niliuliza Wakenya wenzangu kwa Twitter, kwa sababu nilisema nilikuwa kuna 300,000 supporters na nikawaambia mnataka nifanye nini?
Niliona kwenye Twitter na Facebook. Naam.
Mnataka nichukue cheo gani?
Naam.
Alafu hata nikawauliza unataka niende party gani?
Naam.
Sasa wakasema woman rep na wakasema niende na ODM.
Naam.
Yeah.
Nashukuru sana. Kisha mheshimiwa, unadhani kwamba utaweza kumbwaga Rachel Shebesh siku ya Jumanne? Una matumaini kwamba utambwaga Rachel Shebesh?
Wajua hiyo ndio hali ya competition, si ndio? Sasa tuko wawili, farasi ni mbili wanasema, lakini mi sioni kama kuna farasi hapo.
Naam. Naam.
Mi ndio farasi, Bado yeye ameshuka chini kidogo, si ndio? Mimi niko na 61, ako na 28.
Naam.
Sioni kama kuna farasi mbili hapo.
Naam.
Farasi mbili ni Uhuru na Raila, kwa sababu sasa wako pamoja, lakini ni voters wa Nairobi ndio wataamua.
Raila. Naam. Naam.
Nafikiri wameona ile kazi nilifanya na vile natetea wamama na hawajafurahi na vile yeye amefanya.
Naam.
Wajua sasa alipewa budget kidogo, akakaa sawa na hiyo budget.
Naam.
Miaka 3 alikaa bila pesa, hawakuzungumza. Alafu tena unaona kama hii sanitary towels. Juzi mimi nilienda nikasema lazima tupiganie sanitary towels na budget ya sanitary towels.
Naam.
Alafu nikaona Uhuru amesaini hiyo bill. Ninafikiria Uhuru aliniona nikizungumza habari yake, akaenda akasaini hiyo bill.
Naam.
Alafu tena nikasema watu maskini wanafaa, ambao hawana kazi wanafaa wapewe NHIF card. Nikaona Shebesh ameenda amepatia watu wa bodaboda NHIF card. Sasa mimi vile naona yeye anasaidia watu chache.
Naam.
Mimi ninasema sheria lazima isiwe na ubaguzi.
Ubaguzi. Naam.
Lazima ipatie kila mtu. Kama unapatia hapa, unapatia hapa.
Naam.
Sasa kitu ya kwanza mimi nataka kufanya hii sanitary towel sasa imekuwa bill, tuhakikishe kila shule iko nayo na hailetwi na macartels. Unajua hii serikali yetu inapenda sana sana kutafuta watu wawili watatu wapewe hiyo contract.
Naam.
Afadhali sasa tu devolve. Ha? Ndio mimi husema mimi niko na baba kwa sababu ana understand devolution.
Naam.
Kama tunataka kutoa umaskini lazima tupende devolution. Na ninaona serikali ya Jubilee haipendi devolution kwa sababu hata Nairobi walikuwa wanataka kuichukua.
Naam.
Na ile pesa ambayo devolution inahitaji hawakuongeza na hata wali frustrate sana. Yeah?
Naam.
Na upande wa medical pia nafikiri kama ingekuwa devolved vizuri hawangekuwa na hiyo contract kubwa ya kulease medical equipment. Nasikia kuna equipment zingine zinakaa tu hata hazitumiki.
Naam.
Sasa kuna shida hapo, ndio maana mi nasema lazima tuwe na mtu ambao ana understand umuhimu ya ugatuzi.
Naam. Mheshimiwa, mtazamo wako ni upi ama tathmini yako ni ipi kuhusu nafasi ya wanawake katika siasa za Kenya ukilinganisha na mataifa mengine?
Kenya tuko mbali, tuko mbali, lakini constitution imesema tuletee wamama 47, not less than two, not more than two thirds.
Naam.
Sasa hiyo inaamua kwa mama lazima waingie, lakini sasa tumeingizwa na hii gender bill ambao hawajapitisha vizuri, haijulikani. Lakini nimeona safari hii hata kama kuna 47 counties, labda tatu nne zitakuwa na wamama, bado tuko mbali.
Naam. Naam.
Ukisema not more than two thirds, inatakikana at least makaunti 20 za Kenya ziwe na gavana mwanamke, na hatuko hapo bado.
Naam. Naam.
Mwanamke hatapewa hii cheo. Hii 47 wametupatia, wakasema aya, nendeni county mupige mwe county woman rep. Ha? Kama wangetaka wangesema haya, tugawe Nairobi 50% tuwe na wamama.
Naam.
Political parties wa field wamama kwa hizi viti, lakini wamesema hapana, tuweke kiti moja tulete wanawake 47 na sasa tunateseka kwenda kaunti nzima, lakini si neno bora sasa watupatie budget nzuri.
Naam. Naam.
Baba amesema atatupatia development fund kama wamama, na hiyo itakuwa nzuri.
Naam.
Alafu juu yake atatusaidia sana kwa sababu ataangalia single mothers, ataangalia widows, na hapo kuna shida pia.
Alafu mtazamaji anauliza kwamba muulize mheshimiwa ana mipango ipi kwa single mothers, hilo jambo ambalo umetaja tu hivi sasa kwamba una.
Unajua single mothers kwanza lazima tuelewe, unajua kulea mtoto na mtoto akiwa mdogo ni ngumu sana.
Naam.
Sasa lazima apewe kwanza family planning.
Naam.
Kwa sababu ukiona sana sana nikienda kwa mtaa na kuta ma single mothers, mmoja labda kwenye miaka 22 ashazaa watoto watatu wanne.
Naam. Naam.
Hata mimi nikiwaona nawaambia uko na watoto wangapi? Ananiambia tatu na mmoja yuko hapa. Ukiangalia mwanamke mwenyewe ni mdogo bado, hali yake bado yeye mwenyewe ni mtoto na ashaanza kuzaa.
Naam.
Lazima tuwe na sex education.
Naam.
Niliangalia vile Magufuli alisema mama akishazaa, msichana akishazaa asirudi shule.
Naam.
Nasema lazima arudi shule, lakini lazima tuwe na sex education, tuoneshe wamama kupata mtoto sasa leo unasoma, labda itakuwa ngumu usome alafu upate career nzuri.
Naam.
Alafu lazima wapate vocational training. Tuko na shida, polytechnic yetu imekuwa university sasa, na polytechnic nyingi zimeanguka. Lazima tuwe na tuangalie sehemu pale mama ataweza kufanya kazi, alafu tumuinue pia kibiashara.
Naam.
Na mimi sisemi kibiashara ya kwenda barabarani alafu mtoto wake pia anacheza hapo hapo barabarani.
Naam.
Lazima tujenge mamarketi nyingi.
Naam.
Ndio.
Labda mheshimiwa, naomba umweleze mpiga kura ajue majukumu ya Women Rep ni yapi ama majukumu ya Women Rep ni yapi. Na kabla ya kujibu, huyu anasema mwambie Esther kura yangu nitampea. Mimi ni Abu kutoka Hungwaro.
Mtazamaji anasema atakupa kura.
Wajua, woman rep imeingia kwa bunge, parliament.
Naam.
Sasa hiyo ni legislation.
Naam.
Legislation manake ni kuangalia sheria na kupitisha sheria, kuangalia ile budget serikali imeuliza na kupitisha budget, na kuangalia vile wanatumia hiyo pesa pia, ma investigation committees.
Naam. Naam.
Alafu juu yake kama tunataka kwenda war, kama tulikuwa na shida na kama kutuma KDF Somalia, lazima ipitishwe na budget.
Naam. Naam.
Sasa na bunge. Sasa hiyo ndio kazi yenyewe.
Naam.
Lakini sana sana mimi ninasema tuko na Woman Fund Uwezo, tuko na Youth Fund, tuko na county government na tuko na central government, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa mimi kama woman rep kazi yangu ni kuangalia vulnerable citizens, na wanawake wanaonekana kama vulnerable citizens.
Naam.
Kuna sehemu nataka kuhakikisha, unaona huyu president wa Liberia ametoka na amesema sasa kuna mama moja anasimama na ataweka support yake kwake.
Naam.
Lazima tuangalie vile tunaweza kusupport wamama wainuke ili warudi na tuanze kuchukua hiyo space yetu.
Naam.
Ma MPs Nairobi nafikiri sasa tuko na wamama wawili, no watatu. Kuna Starehe, kuna Ruaraka na kuna Dagoretti North.
Naam.
Wamama wanasimama. Kama hawataingia, wajua itakuwa nini?
Naam.
Woman rep peke yake ndio mwanamke kaunti ya Nairobi.
Bungeni. Naam.
Na hiyo si vizuri. Kaunti ya Nairobi ni pahali kubwa. Ukiangalia upande wa MCAs wako kama 10 wanasimama.
Naam.
Upande wa NASA. Kupigana sasa na wanaume itakuwa ngumu zaidi. Ndio mimi nasema wamama, mkiwa hapo tafadhalini, mkiona mama anasimama kiti muingize, kwa sababu sasa akiingia huyo mama na nomination hana budget.
Naam. Naam.
Alafu atakuwa
Kulaumiwa. Naam.
kulaumiwa na watu kwa sababu hujafanya kitu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa lazima tuwe na bill ambayo inasema nominated MPs, nominated Senate na nominated MCAs wapewe pia budget ili watu na au kitu ya kufanya, kama ni kuangalia drug rehabilitation, kama kuangalia empowerment na training ya wamama, wapewe kitu ya kufanya ili unaweza kusema kweli wana uwezo ya kuangalia jinsi vile tunaweza kuinua Wakenya wenzetu.
Alafu mheshimiwa, kuna watu wengi ambao wanahama hivi sasa tangu Jumatatu wamekuwa wakihama kuelekea mahali na wengi wanaelekea katika ngome za NASA.
Tumesikia.
Sijui ikiwa mumesema nao ama hamuoni kwamba hizi kura zinapotea kwa sababu watu wengi wanasafiri kurudi nyumbani.
Wajua tulisikia kuna ukora hapo ambao watu wanapewa pesa wanaambiwa waende.
Naam. Naam.
Kitu mimi nataka kusema, unajua ukiwa na nchi ambao watu ni maskini, ni rahisi sana kuwafanya waende hivi na hivi, kugeuza vile watapiga kura kwa sababu ya pesa.
Naam. Naam.
Lakini sasa sisi tunawaambia hata ukipewa 10,000 baada ya mwezi mmoja imeisha, alafu maisha yako itakaa hivyo hivyo miaka 5.
Naam.
Na wale ambao umewaingiza kwa maofisi hawakuheshimu. Kuna wale ambao wanaenda nyumbani kwa sababu pale ndio pale kura zao ziko.
Naam.
Sasa sisi tunazungumza na Wakenya, si kusema NASA peke yake, Wakenya, kwa sababu sisi tunaamini kura zetu zitatoka kila pahali.
Naam.
Ha? Kwa sababu si kila mtu ambao ako kwa party.
Naam.
Ha? Sasa tunataka kuambia Wakenya wenzetu, wajua siku yako ya kwenda ni siku yako ya kwenda. Safari hii sisi tunaona tutakuwa na amani. Ni hao Jubilee ambao wanashinda wakisema tutakuwa na shida, wanafanya Raila aonekane kama ni mtu ambao anataka vita kila saa, na hiyo si hali yake.
Naam. Naam.
Tunaambia Wakenya wenzetu, piga kura, tutakuwa na amani, na wakijitokeza zaidi wengi, baba ataingia na kura nyingi, hatutakuwa na hii mambo ya kusema kuna shida.
Naam. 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 Na mheshimiwa, sijui mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba watu hawahamii mashinani, kwa sababu idadi ya watu ambao wanaelekea katika mashambani kule mashambani ni wengi sana.
Nafikiri ni wale ambao wanaenda ni wale ambao wako na kura nyumbani, na ni wale ambao labda walikuwa unajua sasa hii ni wakati wa likizo, labda wanaenda tu kupeleka watoto nyumbani ili watoto wawe nyumbani na shosho, alafu wao warudi Nairobi wapige kura.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Alafu mheshimiwa, jambo jingine na ambalo umeshabikia sana ni la Adopt a Polling Station. Maoni yako ni yapi kuhusu Adopt a Polling Station?
Wajua adopt a polling station, siasa ni ghali sana.
Naam. Naam.
Na sasa lazima tuwe na ma agents na ma mobilizers kwa kila station, hata security kwa kila station.
Naam.
Sasa lazima tulipe hawa watu ambao watafanya kazi.
Naam.
Na tukasema hii gharama labda bilioni 1 kulipa hizo hawa watu wote ambao tutaweka kwa ma polling station.
Naam.
Tunataka sisi kama Wakenya tusaidie party yetu. Sasa Adopt a Polling Station namba yake ni 991444.
Naam.
Tuma hata kama ni 20, 100, saidia baba ili tuweze kulipa ma agents wetu, pesa itarudi kwenyu.
Naam.
Kama wewe ni mobilizer, kama wewe ni agent, itarudi hapo hapo kwa sababu tutawalipa mshahara ya hiyo siku, tutawanunulia chakula saa ile mnafanya kazi, kwa sababu siasa ni ghali.
Naam.
Na wajua hatuna hiyo state machinery ya kusaidia kusukuma sukuma vitu kama Jubilee wako nayo.
Naam. Naam. Wacha nisome arafa zinazoingia. Huyu anasema mimi ni supporter wa Jubilee lakini Women Rep nitakupigia wewe Passaris.
Asante sana.
Naam. Alafu huyu anasema mwambie yuko juu sana na kura yangu ameipokea, anaitwa Collins kutoka Ruai.
Asante.
Hizo ni baadhi ya rafa kutoka kwa. Alafu anasema mimi ni Musa Kalandi kutoka Mombasa na muombea Esther ushindi mkubwa.
Mimi ni mtoto wa Mombasa, nimezaliwa Mombasa.
Ndio hao watazamaji wanakutakia kila laheri.
Asante.
Alafu mheshimiwa, IEBC imesema kwamba mara hii haina haja ya kutangaza matokeo katika awamu, yani zile periodic announcements yatakapokuwa yakiingia Bomas of Kenya, na amesema kwamba ikiwa wananchi watashinikiza basi watatangaza. Je, maoni yako ni yapi? IEBC itangaze matokeo yanapoingia ama itangaze ya urais pekee?
Wajua, lazima watangaze kila kitu kwa sababu hapo ndio watu wanangoja kusikia.
Naam.
Sasa watasikiaje?
Naam.
Itakuwaje? Wajua, kwa nini sasa uanze kugeuza geuza vitu?
Naam.
Nafikiri kwa sababu safari ile ingine results zilikuwa zinakuja. Raila alikuwa mbele, alikuwa mbele, alikuwa mbele, alafu boom, ikaanza kugeuka.
Naam.
Ha? Sasa hapo ndio kuna shida.
Naam.
Kama watakuwa wakitangaza ile results ambayo imetoka kwa constituency, ambayo kila agent wamekubali hii ndio matokeo kwa constituency level, wakitangaza hiyo, sioni kama kutakuwa na shida.
Naam. Naam.
Wakenya wanajua zikiingia zote za Central labda itaenda hivi, zikiingia zote za Western itaenda hivi, alafu baadaye tunakuja na balance na Mombasa, Mandera, si ndio?
Naam.
Eastern. Lazima watangaze kama wamepata results za constituency zote.
Alafu yeye anasema muulize Esther, kuna walijizali sijui hawa ni kina nani, Kangemi na Ungwaro kutoka Kikuyu, Limuru, Thika na kwingine, eti mtafanyaje? Anaitwa Abud from Zambezi.
Hawa tunawaita hawa madiaspora.
Naam.
Na mimi saa zingine ninashindwa kwa nini.
Naam.
Wajua, hii ndio shida ambayo tuko nayo Kenya. Kama wewe ni mkaaji wa Nairobi, chukua kura yako Nairobi.
Naam.
Kama wewe ni mkaaji wa Westlands, chukua kura yako Westlands, karibu na pale wewe unaishi.
Naam.
Hii mambo ya kuletwa, wajua ni hawa ni watu wa siasa, wanawaleta watu kwa mabasi kutoka manyumbani.
Naam.
Mi ninashukuru Mungu, nyumbani yangu ni Mombasa, pale nimezaliwa, na mi sina hawa watu ambao lazima niweke kwa basi, alafu unawalipa pesa, unawaleta Nairobi wajiandikishe ili uingize namba zako. Hiyo ndio siasa ya zamani, lakini safari hii unaona watu wengi labda hawatapiga kura kwa sababu ule mgombaji mwenyewe labda hana budget ya kuleta basi na watu kutoka Thika.
Naam.
Nakumbuka hii siasa nilikutana nayo sasa nilikuwa nakimbia na waandia hiyo kiti ya Embakasi.
Naam.
Niliambiwa kuna watu wa Mwenje wako diaspora, wanaita diaspora hapo nje kidogo ya Nairobi.
Naam.
Sasa tukawaleta na mabasi. Na saa hiyo nafikiri Senator Sonko ndio alikuwa ako na matatu zake.
Naam.
Akanibebea hao watu wa diaspora. Mimi nikalipa hiyo transport kuwaleta wanipigie kura.
Naam.
Alafu wakapigia Waititu kwa sababu pia Waititu alilipa hiyo hiyo basi.
Naam.
Sasa nakwambia kuna ukora ya hii watu wa diaspora.
Kwa hivyo ni siasa za mtaani.
Na kama wewe mwenyewe ni Mkenya ambao unataka kuhakikisha umepiga kura, kwa sababu jua kama hujapiga kura usikuje utangaze miaka 5 serikali hii serikali hii. Ha? Kwa sababu wewe mwenyewe hukupiga kura. Serikali imeingia kwa sababu wewe hukupiga kura, au serikali haijaingia kwa sababu wewe haukupiga kura.
Naam. Huyu anasema naitwa Ruben Ahonya nikiwa Kisumu na kuombea Mungu na nitakupigia kura.
Ako Kisumu, atanipigia kura aje?
Yuko Kisumu.
Ako na kura Nairobi.
Anasema yuko Kisumu lakini atakupigia kura.
Ai, sawa. Huyo ni diaspora wengine labda.
Naam.
Lakini labda amesafirisha watoto wake.
Labda anafanya kazi Kisumu.
Alafu labda amesafirisha watoto wake, lakini atarudi Nairobi anipigie kura.
Naam. Naam. Huyu anasema Esther, kura ni yako, mimi pamoja na msichana wangu, mimi ni Rosie kutoka Nairobi.
Asante, asante.
Nasema watazamaji wengi wanakupenda sana.
Asante.
Mheshimiwa, tathmini yako kuhusu uongozi wa Gavana Kidero hapa Nairobi. Wengi wanasema kwamba ameshindwa. Je, tathmini yako ni ipi?
Ngoja nikwambie. Wajua mimi, hata mimi kama kabla sijaanza kukampeni na Kidero nilikuwa nafikiria hivyo hivyo.
Naam. Naam.
Lakini sasa nikakuja kuelewa bilioni 71.
Naam. Naam.
Nimekwambia Jubilee hawajui habari ya devolution. Devolution ni mtoto wa baba. Sasa tumempatia Jubilee walea lakini hawajui. Sasa kama umeshikilia hiyo 71 billion ambayo ingefaa Kidero afanye kazi na umekataa kumpatia, Sasa atafanya kazi aje?
Naam.
Kidero hawezi kuchukua pesa yake kutoka nyumbani kujenga kaunti ya Nairobi. Sasa ndio mimi ninasema safari hii tuweke baba, tuweke Kidero, tuweke seneta wetu, niweke mimi woman rep, tupatie baba ma MPs, hata kama tutawapatia Jubilee, tuachie kidogo, tuchukue 13, tuachie kidogo, tuchukue ma MCAs 55.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nasema wakati ni ya baba. Wajua safari hii, wajua baba ameshinda kura mara mbili. Na tumekuwa na tunatenganisha makabila mawili kwa sababu ya kusema oh, haezi kulinda.
Naam.
Oh baba sasa unajua usanziri ukiangalia TV, oh anataka nusu mkate. Baba hataki nusu mkate. Mkate yake ni yote ishapikwa, iko tayari, Wakenya wanaenda tu kuitoa kumpatia baba.
Wakielekea Canaan. Naam.
Tunaenda Canaan sote.
Naam. Mheshimiwa, tathmini yako kuhusu serikali ya Jubilee unaipa asilimia ngapi ya utendakazi?
Wajua Jubilee kusema ukweli nitawapatia 50% kwa sababu wamefanya projects na hizi projects si wao wameanza.
Naam. Naam. Naam.
Kibaki na Raila wameanza master plan ya Nairobi, ndio Raila alianza na mabulldozers, hata slum upgrading waliachilia. Kitu wamefanya makosa, wametendeza SGR. Mi sielewi kwa nini haikuanza Mombasa imalizike Nairobi, kwa nini haikupita hapo hapo pale kuna ardhi karibu na ile line ambayo ilikuwa kwa hapo.
Naam. Naam.
Alafu kitu ingine ambayo imenisikitiza, hiyo gharama ya kujenga hizi mabarabara, hiyo gharama ya kujenga hizi railway.
Naam.
Ukiangalia hata upande wa medical, tumesema tuko na free maternity ya wamama, alafu uko na doctor strike ya miaka ya mwezi 5.
Naam. Naam.
Wamama sasa wanaenda wapi? Watu wa bodaboda wakipata ajali kila siku wanaenda wapi? Miezi 5 unakaa ha? Alafu tuko na help, tunapeana help kwa university students, alafu professors kila saa wako na mgomvi kwa sababu ile pesa. Sasa hapa unakataa, ndio maana watu wamekaa ngumu.
Naam.
Hapa unakataa kupeana pesa ha? Alafu ndio tulikuwa kuna hiyo msemo inasema nini, hashtag lipa kama tenda.
Naam.
Sawa.
Naam. Na mheshimiwa, naona una watu wengi wa Kisumu. Yeye anasema mimi ni Vincent Otieno kutoka Kisumu na kutakia ushindi na kura yangu ni kwa.
Wajua mimi ni Adhiambo sasa. Mimi niko na majina nyingi, niko na Adhiambo, niko na Midiva, hiyo ni jina yangu ya Kiluhya.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nagoja ya Kimasai.
Naam. Huyu anasema naitwa Feidari kutoka Mowlem. Mowlem nadhani hapa Nairobi.
Mole hapa Nairobi.
Anasema kura yangu ni kwako na kutakia kila laheri.
Asante. Asante.
Mheshimiwa, swali jingine. Je, mmepata voters register, umepata ile sajili wapiga kura? IEBC ilikuwa imesema kwamba itawakabidhi na Raila alikuwa amesema kwamba anataka hiyo sajili ili agents wote wawe nayo. Je, mmepata hiyo sajili wapiga kura?
Nafikiri wajua hapo sijaangalia, sisi tulikuwa wajua nimekwambia hii kazi ya woman rep ni kutesa. Na nakimbia Nairobi nzima leo tulikuwa kwa Starehe na Kamkunji, lakini ninajua baba ameisimamia na vile ameuliza lazima watapeana.
Naam.
Wajua mimi saa zingine mimi huangalia Chebukati na ninasema saa hii, wajua Chebukati alizungumza juzi akasema huyu Chris Msando vile aliuliwa alikuwa tortured.
Naam. Msando. Naam. Naam.
Tortured maana yake nini kwa Kiswahili? Tortured.
Tortured ni kule kuhangaishwa ama kuteswa. Naam.
Kuteswa, kuteswa, si kuhangaishwa.
Naam.
Kuhangaishwa ni kwa akili, si ndio?
Harassment. Naam.
Roho aliteswa.
Naam. Naam.
Sasa wajua mimi ninasema ha?
Naam.
Chebukati kama alikuwako labda ana nia ya kufanya vitu ambao si vizuri, ha?
Naam.
Na ameona huyu mwenzake vile ameenda, labda kuna njia mbili, labda ataogopa, ai, wanaweza kunimaliza mimi, au kama wamefanya hivyo ni kitendo baya, wacha nifanye vizuri kwa haki na Mungu. Wajua sisi Wakenya tunaenda kanisani kila Jumapili.
Naam.
Saa zingine tunakesha hata Jumatatu, Jumanne, tunakesha tunaomba Mungu, lakini hatujui Mungu.
Naam.
Kama tunajua Mungu hatuwezi kufanya kazi mbaya. Sisi tunamwambia Chebukati Kenya nzima iko kwa mkono yake. Mungu amempatia hiyo nafasi.
Naam.
Sasa yeye afanye kazi na Mungu mbele. Ha? Aende aangalie kwa kila kitu iwe free, fair and credible.
Naam.
Akifanya elections vizuri, na ninaona watu wengi wa IEBC wakiona vile mwenzao aliuliwa, hawajui ni nini ilimuua. Labda kulikuwa kwa kisasa ingine, hatujui.
Naam.
Investigation ya Kenya saa zingine inachukua muda, hata watoto, kila mtu anakufa na hujui.
Naam.
Sasa lazima tuangalie vile tunaweza kufanya free, fair and credible elections, kwa sababu kila mtu ambaye anapiga kura, kura yake lazima ihesabike.
Na ule mtu ambaye anamchagua aingie.
Naam.
Na ninasema tuwe hivyo, wajua, kwa sababu sasa unaona ni kama wako hivi hivi, wanaenda pamoja pamoja.
Naam.
Ni afadhali mi nasema supporters wote wa NASA, kama mnataka baba awe the fifth president of Kenya, jitokeze kwa wengi. Hii mambo ya kusema oh, baba kuna supporters si lazima niende, hapana, jitokeze kwa wengi.
Naam. Naam. Naam.
Alafu wale ma returning officers, presiding officers, sijui saa zingine tunasikia watu wa KDF labda watatumiwa vibaya.
Naam.
Tuweke Mungu mbele, tupige kura vizuri, ule Mungu ameamua ndio awe rais, kwa sababu kama kila kitu itakuwa transparent na baba ashindwe, atasema sawa, hamkujitokeza vile Hillary Clinton alifanya, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Lakini ninaona kuwa wajua, sahii mi husema kabila za Kenya ni mbili, tajiri na maskini.
Naam. Na masikio. Naam.
Na ukiona usifikirie wale watu ambao usiseme Wakikuyu na Wakalenjin hawana tabu, kila mtu ako na tabu. Maskini ni maskini na wao ni majirani.
Naam.
Na kama umeona baba alisema vizuri kwa debate, alisema kama umeona maisha yako haijaenda vizuri hii miaka 5, nipatie kura yako.
Naam.
Kama umefurahi sawa.
Huyu anasema mimi ni Dennis na ikiwa hujapata mtu wa kulinda kura mimi niko hapa. Anauliza ikiwa kwamba unahitaji watu wa kulinda kura.
Ai Dennis, tuzungumze 2022.
Naam.
Lakini we piga kura hapo ni sawa.
Naam. Naam.
Na upige vizuri. Wajua tunaambia watu weka tick. Kwa hiyo na hakikisha si penseli. Tunasikia maruma hapa watapewa pencils alafu zitakuwa rubbed. Ai Kenya.
Naam.
Propaganda imekuwa nyingi, fake news imekuwa nyingi.
Naam. Wanasema anaitwa Joseph Mtinda kutoka Ngumba Estate, kura ni kwako. Alafu mheshimiwa, tunapomalizia, IEBC imezindua mfumo wa kupokea na kupeperusha matokeo ya kura kutoka mashinani.
Asante.
Je, una imani kwamba mfumo huu utafanya kazi?
Wajua wamesema hata kuna juzi nimesoma kwa gazeti kuna sehemu zingine kama 33 wamesema kuna shida kwa sababu ya vile kila kitu ilikuwa imechelewa.
Naam.
Muhimu ni kujaribu kila njia kuhakikisha kwa kila Mkenya atapata haki yake ya kupiga kura
Naam. Naam.
na elections itakuwa free, fair and credible.
Naam.
Returning officers nimeona wanaapishwa, wanachukua Biblia, wanachukua Quran, wanaapa, wanasema mimi nitahakikisha kuwa nitafanya kazi yangu mbele ya Mungu.
Naam.
Lakini wajua watu wanafikiria Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi, tuendelee na dhambi.
Naam.
Lakini usilete dhambi kubwa zaidi kwa sababu mtu labda ataaga kwa sababu wewe umekosa kufanya ile kazi ambayo unataka kufanya.
Naam. Naam.
Kuwa na heshima yako. Kama baba ndio anatarajiwa kuwa rais na Mungu, tumwachie hiyo nafasi.
Naam.
Kama ni Uhuru pia tumwachie.
Mheshimiwa, naam. Naashiriwa kwamba tumebaki na dakika 2 na naomba useme sasa na mpiga kura, na naona watu wanakupenda, rafa zinakuja nyingi sana.
Asante.
Nasema wengi wanakupongeza hapa tu. Sasa mheshimiwa, naomba useme na mpiga kura wa Nairobi hapa kuwahimiza ili wale ambao wana wasiwasi wasitoroke, kwa sababu wengi wanaelekea kule mashambani. Naomba useme na wapiga kura.
Wajua unaweza kutoroka saa hii, unasema unatoroka hutaki kupiga kura Nairobi, alafu upate ajali ya gari, si ndio?
Naam.
Siku yako ya kwenda ni siku yako ya kwenda. Amini Mungu. Amini Mungu kwa sababu ukimwomba, mwambie Mungu niweke mimi na jamii yangu vizuri, tuwe na kura, tupige kura na amani, tukae na amani. Kwa sababu sisi wote ni Wakenya.
Naam. Naam.
Mimi kila saa nasema ukienda hospitali kama wewe ni Mkikuyu, wewe Mkalenjin, wewe Mjaluo, ukipata damu na unatibika, hujui hiyo damu ni ya nani.
Naam.
Labda wewe mwenyewe ni Mkikuyu lakini uko na damu ya Kijaluo.
Naam.
Labda wewe ni Mjaluo uko na damu ya Kikuyu.
Naam.
Tupendane kama Wakenya.
Naam.
Kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu.
Naam.
Tukijitokeza siku hiyo kupiga kura, tupige kura wamama, tupige kura, twende nyumbani.
Naam.
Kuna wale ambao watakaa kwa polling station wakigojea majibu. Na wajua wameambiwa oh, lazima muende nyumbani. Wengine wanataka wako na hamu kusikia hiyo matangazo itakuwa aje.
Naam.
Na sasa IEBC haisaidii.
Naam.
Watu watakaa kwa station kwa sababu IEBC wenyewe wanasema hawatatangaza. Unaelewa? Kama wangesema tutakuwa tukitangaza zikiingia, sasa wao wenyewe wanasema hawatatangaza.
Naam. Naam.
Mimi naomba Wakenya tuwe na amani, tumeomba Mungu, tunataka peace. Kenya haina shida.
Naam.
Shida ni jitokeze upige kura, na mimi nawaambia tafadhalini, wakati ni wa baba.
Kwa hivyo wakipiga kura wakae pale wasiondoke.
Wajua mimi mwenyewe nitapiga kura alafu nitatembea, nitazunguka round kwa sababu mimi ni wa county, nitaenda kila pahali.
Naam. Naam. Naam.
Kama kura wengi wataenda nyumbani.
Naam.
Wale ambao watagojea nje wanagojea tu wasikie matokeo kwa sababu wako na hamu, lakini si kwa sababu wanataka vita.
Naam. Naam.
Kwani tutakuwa watu ambao tunaogopa watu?
Naam.
Sasa kesho tutakuwa Uhuru Park wote Tunakuwa na siasa, tukitoka tunatoka na amani.
Naam.
Hakuna shida, tusiogope Wakenya.
Naam.
Sasa tukianza kuwavuruga, na ninaambia watu wa security, msikuje kuvuruga Wakenya wakiwa nje wa polling station wakitaka kujua hali ya elections, kwa sababu najua matear gas iko nyingi sana, na tuachane tu, tupige kura, tusikie matokeo, alafu ndio tutakuwa sawa.
Naam. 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 Naam.
Kwa sababu yeah.
Nashukuru sana mheshimiwa, naashiria kwamba muda wetu umekwisha, na ukishinda, na najua kwamba Mungu yu nawe.
Asante.
Nakutakia kila laheri siku ya Jumanne.
Asante.
Najua kufikia saa 9 ulivyosema utakuwa umemaliza hii safari ya Canaan. Nakutakia kila laheri mheshimiwa.
Asante.
Naam, na matumaini mengi sana. Kila laheri mheshimiwa. Mimi natamatisha kipindi, ukipata nafasi uje tena.
Tutarudi.
Naam. Mpenzi mtazamaji, huyu amekuwa Mheshimiwa Esther Passaris ambaye anawania kiti cha mwakilishi wa kike ukipenda Woman Rep katika kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya chama cha ODM ndani ya muungano wa NASA. Amekwisha uza ajenda yake ama manifesto yake na amesema kwamba tudumisha amani, tushirikiane tukijua kwamba Kenya ni moja, hakuna aliyechagua kuwa na kabila lake. Kwa hivyo tupendane na tushirikiane. Nawatakia Wakenya wote kila laheri tunapoelekea kupiga kura siku ya Jumanne. Tuendelee kudumisha amani, tupendane na tushirikiane, alivyosema Rais mstaafu Daniel Moi kwamba siasa mbaya, maisha mabaya, na vilevile upendo, umoja ndio ustawi wa taifa lolote. Kila laheri, Mungu akipenda tukutane juma lijalo tutakapokuwa tukipeperusha moja kwa moja matokeo na matukio yote ya shughuli za uchaguzi. Kesho kuanzia saa 1 tutakuwa kwenye uwanja wa mahafali katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Kumbuka ni hafla ya 42 ya kufuzu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Daima na dahari nasalia kuwa Okello Kevin, na tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Alamsiki. Asante sana mheshimiwa.
Asante.